Mtazamaji na msikilizaji wa The Kenyan Daily Report, hii leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, ikiwa ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 35 tokea Sabasaba ya kwanza iliyoweza kufanyika mwaka 990, wakati ule viongozi wa upinzani wakipigana na serikali ya mwenda zake hayati mzee Daniel Toroitich Arap Moi wakidai ya kwamba nchi iweze kukubaliwa kuwa multi-party state. Ilikuwa ni vita ya demokrasia. Vijana wa Gen Z katika taifa la Kenya wameweza kuitia serikali ya Rais William Ruto katika njia panda, maana wakati huu ambapo tunazungumza, ikiwa kwa sasa ni masaa ya saa sita hivi, inaonekana miji mikuu ya taifa la Kenya imeweza kufungwa kwa kiasi kikubwa. Wakati huu ambapo tunazungumza, maafisa wa polisi waliweza kuamshwa asubuhi na mapema mafunguli ya ng'ombe, ndipo kuweza haswa kufunga mji mkuu wa Nairobi, ambapo vijana wa Gen Z walitarajiwa kumiminika katika jiji kuu la Nairobi, ndipo kuweza haswa kuanza safari yao ya maandamano kuelekea katika ikulu ya urais, wakiomba Rais William Ruto kuweza haswa kuzungumzia swala la dhulma kutokea kwa maafisa wa polisi. Kando na hilo, tunatazama kwa sasa watu ambao kwa sasa wanakubaliwa kuingia katika jiji kuu la Nairobi ni maafisa wa polisi pekee pamoja na wanahabari. Nao wanahabari kwa sasa pia wamechoshwa na kazi ambayo inaendelea katika jiji kuu la Nairobi, maana hamna kitu cha kukava pale, wapo pale tu, mji umebakia kuwa mahame yani. Na kando na hilo, Rais William Ruto made a miscalculation in terms of barricading Nairobi town out of the Gen Zs. Maana he might have barricaded Nairobi and prevented the access of the young men and women into Nairobi town, but he left other towns all over the country unguarded. As we speak right now, katika mtaa wa Kisii maandamano yameweza kuanza, na maandamano ambayo yanaendelea kule ni maandamano ambayo ni ya ghadhabu na maandamano ambayo yanachukua barabara nyingine ambayo hatukuwa tunatarajia, maana people are expressing their anger in a very different manner, burning tires and expressing their rage in a very outrageous way. Apart from Kisii town, mitaa mingine ambayo vita imeanza na maandamano yanapata kuendelea kwa sasa ni mtaa wa Kiserian, ambapo kwa sasa inaaminika vitu kadhaa vimeweza kuchomwa. Vijana kule wapo katika vita dhidi yao na maafisa wa polisi kwa sasa kule katika mitaa ya Kiserian. Kando na hilo, tukitazama kuna mtaa wa Kitengela ambao pia kwa sasa maandamano yameanza, vita baina ya maafisa wa polisi na vijana waliomo kule katika maeneo ya Kitengela vimeweza kuanza. Ikumbukwe tu saa hii ni saa 6. Haijalishi kwamba mnaona ya kwamba ni kana kwamba Sabasaba imeweza kuanguka na kana kwamba Sabasaba haitoweza kufanyika. It will be huge and humongous because I see the blockage that President William Ruto has. Heri wangemiminika tu katika mtaa wa Nairobi. Yeah, maana wakibaki huku nje ambapo hamna ulinzi watafanya maajabu hawa vijana. Eh? Do you understand how this thing plays? They will express their anger in very outrageous ways. If they cannot access the CBD, then they have to express their dissatisfaction in other ways. And those other ways are ways that we all cannot even comprehend. And those ways will be happening outside the CBD, outside Nairobi town, outside the Nairobi city, where the police have been put to safeguard Nairobi City, forgetting that there are other towns which are in the outskirts of Nairobi, which needs to be protected. Now, looking at this, we all see a new different dimension of how President William Ruto has been cornered into a corner of fear. The man has been cornered into a corner of fear. Deploying the IG and the deputy IG today in the streets of Nairobi to try and see and access the situation tells you how he feels On the threats that are made against his government and his ruling by the Gen Z demonstrators. Apart from that, another town that we are currently receiving intel that is becoming an hotspot for whatever is happening right now is Kiambu Town. Kwa sasa Kiambu Town ni vita baina ya maafisa wa polisi na vijana wa Gen Z. Pale right now it's exchange of tear gas and bullets versus stones. That is what is happening because Gen Z are armed with nothing else. So once they get triggered by the police by throwing tear gas canisters at them and hurling rubber bullets at them and even live ammunition, the best way they can defend themselves is act violently by throwing stones at the police. And that is what we are seeing in the clips that are currently going viral all over social media right now. Now, apart from that, I want to also speak about the expected Kamukunji Sabasaba Day commemoration that was yesterday announced by former Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga, who told his people that they will be converging at Kamukunji grounds to celebrate the 35th anniversary of Sabasaba Day. But what has surprised us is that the police have even barricaded Kamukunji grounds, that Raila Amolo Odinga and his followers and supporters are not allowed to access Kamukunji grounds. I thought the broad-based government works in a way that Raila Amolo Odinga is second in command to President William Ruto, but it seems things are not the way we thought they are. Because how comes Raila Amolo Odinga is being blocked from continuing with his commemoration, and he even went ahead to condemn any violence that might be plotted for tomorrow, I mean for today, the Sabasaba Day. Now, other parts of the country, things are also unfolding. Karatina right now, Othaya, we have Kirinyaga where in Mwea, we have Makueni, Wote town. These are just a few towns that I'm naming. And currently around Nairobi, the outskirts of Nairobi, we have Githurai 45 and Githurai 44, Kahawa West, and we also have Zimmerman Committee Corner, where the demonstrators have started lighting bonfires, trying to trigger a reaction from the police who are currently there trying to man the situations. As of right now, we will continue keeping you updated. I tell you that President William Ruto is scared to the core. This is a clear indication that he is a man that has been cornered and has no escape route but to safeguard his interest to the latter. Because you know what? If these young men and women can make the president barricade a town and make it a, I mean, barricade a city and make it a ghost city, then remember they told us yesterday that today is a normal working day, that people should wake up and go to work. But kuamka asubuhi wameweka roadblocks kila kona ya hii taifa. So we even wondered how people will access the CBD today. Ndio mambo yanavyoendelea, ndivyo mambo yanaendelea kufunguka, and we are expecting to see more reactions and more stories coming in. As of right now, we are being told that even Uasin Gishu County has been put on lockdown, Eldoret also, Kisii, Bungoma, Trans Nzoia, we have Nyamira County, yes, we have Makueni, Machakos, Kitui, Nairobi, Kiambu County, Murang'a County, Nyeri County, Laikipia County, Embu County, Kirinyaga County, Meru County. These are counties that are currently being put on lockdown as President William Ruto tries to carve the uprising that was supposed to be happening today through the Gen Z Sabasaba March maandamano. For now, that's what's up. Tell me what you think about this. Leave your comment in the comment section. Don't forget, this is the Kenyan Daily Report, and here we keep you updated with the latest trends in town.